Kila mfumo una wakati wake. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi, labda huu mfumo kurejesha hiyo nidhamu ulikuwa sahihi, lakini swali liulizwe, je, tunaweza kuendelea hivi bila kuwa na athari ambazo zitatukwamisha? Hilo ni swali la msingi na inabidi tujiulize sisi kama binadamu. Wewe kama binadamu, ukiwa kila siku unachapwa au unatishiwa kuchapwa, kweli utakuwa unaamka na ari na ule msukumo wa kwenda kutenda kazi kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote? Lakini hawa ni watu wazima, lakini matatizo ni mengi, matatizo ni magumu, na wao inabidi wakikaa kwenye viti vyao, kwenye vyeo vyao, watumie busara zao kutatua haya matatizo. Labda hayapo kwenye miongozo, lakini akisubiri aambiwe, akisubiri aandikiwe barua, akisubiri neno kutoka kwa bwana mkubwa, unaweza kukuta kwamba mambo mengi sana hayaendi. Mimi ningekuwa mtumishi wa umma, ningehakikisha kwamba kazi yangu naelewa kweli kweli, kwamba nikiulizwa swali kuhusu jambo fulani, ninazo data, ninazo takwimu ambazo ni za hali halisi yenyewe. Siwezi kutunga tu maneno. Kwa hiyo kuna wale ambao labda walikuwa wamezoea tu kufanya uongozi kwa maneno bila kujua uhalisia ukoje. Sasa hapo inabidi wawajibike. Na maamuzi mengine lazima yawaondoe wale, ili wanaorudi au wanaoingia pale kazini kweli wanajifunza kwamba hii kazi yangu ninayoifanya hapa ni lazima nifanye kwa nidhamu ya hali ya juu. Utumishi wa umma ndio huo, ni utumishi. Na saa nyingine maamuzi lazima yafanyike pale ambapo hakuna uelewa wa kila kitu, lakini lazima jambo lifanyike. Lakini ukikosea, mtumishi akijua kwamba nikikosea hapa nimeondoka, basi sitafanya maamuzi. Nitaacha mambo yao yakae vile vile, nitasubiri mtu, labda mtu mwingine ambaye yuko juu yangu aje atatue ile tatizo, na kama yule wa juu yake hawezi kutatua, basi unaweza kukuta kwamba mambo yamekwama. Tuwaruhusu waweze kuwa na uthubutu. Ukiondoa uthubutu kabisa wa watumishi wa umma, tutakwama.